Habari yako?
Habari nzuri. Yes.
Umekimbia uwanjani bana.
Amna, sijakimbia, nimetoka katika taratibu ambazo natokaga katika taratibu za kawaida, wala sijakimbia.
Na taratibu za kuondoka haraka.
Na wala hakuna sababu ambayo mimi nasababisha uwanjani nikimbie, hamna.
Pengine hamjapata mlichokitarajia.
Yes, ni kweli kwamba tujapata tulichokitarajia, matarajio kuona namna ambavyo tunapata point 3, lakini mwisho wa siku tumeambulia point 1. Waswahili wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Kwa hiyo otherwise this is football. Dhamira na nia kuona namna ambavyo tunapata point 3, lakini mwisho wa siku tunapata point 1, tunashukuru katika kile ambacho tulichokipata.
Ulikuwa mchezo mgumu kiasi gani dhidi ya TRA? Wameonyesha kwamba wao wana kikosi kipana, wana timu nzuri na wameweza kuwakazia Simba katika uwanja wa nyumbani.
Ya, nilizungumza toka mwanzo kwamba tunakwenda kukutana na TRA, timu nzuri, timu ambayo wanapenda sana ushindani na kila mmoja ameona namna ambavyo wameshindana, kuona namna ambavyo wao wanatafuta matokeo, lakini ni football. Tunaamini kwamba kwenye kushindana TRA wamekuja wamepambana, nasi tumepambana, lakini mwisho wa siku matokeo tayari yameshakuwa hayo ambayo yalitokea. Lakini kimsingi niseme siku zote huwa naamini kwenye jitihada na naamini kwenye kudra. Jitihada kila mwanadamu anatakiwa kupambana nayo. Naamini kwamba kila mwana Simba alikuwa na jitihada kuona namna ambavyo anajitahidi timu inapata point 3, lakini kudra amekwenda kuamua.
Unadhani ni uwezo ama imekuwa bahati?
Ya, mimi naamini kwamba bahati pia ipo.
So uwezo TRA
Bahati nayo ipo. Ukisema uwezo utakumbuka TRA ni mechi ya pili tunacheza nao. Tumekusanya point 4 kutoka kwa TRA. Kwa maana walikuja uwanja wa nyumbani tukapata point 3, tukaja kwao tukapata point 1. Mimi naamini kwamba si bahati, isipokuwa ni jambo ambalo tayari limeshafanyaje? Limeshatokea. Hakuna namna. Kila mwana Simba ana imani kwamba ameumia, hakutarajia na haya matokeo ambayo ameshatarajia, lakini hakuna shida wala namna zaidi kuyakubali haya matokeo.
walikuwa wakipishana sana na Simba leo hii.
Yes, wamepambana kiasi chake. Na lazima niseme shida ya mechi ya leo, mimi naamini kwenye asili ya Simba ndiyo iliyotumaliza mechi ya leo.
Asili gani tena?
Simba tunaamini kwenye kucheza kwenye football, hatuamini kwenye kupiga kwenye football. Kwa hiyo ukiangalia kiwanja cha Sheikh Amri Abeid Arusha, aina ya kucheza kukupi ruhusa kucheza, kinakupa ruhusa ya kupiga mpira. Ni lugha mbili tofauti. Kwenye football kuna kucheza mpira na kuna kupiga mpira.
Kujenga mpira wako wa kucheza
Uwanja Sheikh Amri Abeid haukuruhusu kucheza na kuruhusu kufanyaje? Kupiga. Asili ya Simba ni kucheza. Na ndio maana mimi naamini kwamba moja ya sababu ya mechi kuwa ngumu sana haina uwanja ambao unafanyaje?
mtumia
Kutumia. Lakini hatutaki kufocus sana kwenye uwanja. Tunaamini kwamba tayari tumeshapata suluhu, mechi imeisha, tunatakiwa tujipange kwenye mechi ya CRDB Federation Cup zile Dodoma Jiji.
Na mna mechi nyingine mbili hapa, kwa hiyo pengine hata mkiendelea kupoteza mtaamini uwanja.
Ya, mimi naamini kwamba kwanza mwalimu ameona namna ambavyo uwanja ulivyo na namna ameona nini ambacho kinachohitajika. Nafikiri mechi ya kwanza atajua tumepoteza kwa namna gani, atarudi na technical bench nani vijana wake watakaa pamoja, watadiscuss kuona wanakuja kufanya mabadiliko na kuona mechi ya pili tunakwenda kupata matokeo.
Kisugu, ukizungumza kuhusiana na msimamo wa ligi sasa hivi Young Africans anaongoza na gap la alama linazidi kuwa kubwa, inawapa pressure au hofu yoyote kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu yeye tayari ndo ameshaweka kama makazi pale kwenye nafasi ya kwanza?
Kwanza lazima tukiri kwamba gap ya point 5 ni nyingi. Lakini pia tukiri katika mpira sio nyingi. Kwa sababu hivi ninavyozungumza na nyinyi, mimi naamini mbele zimebaki zaidi ya mechi 13 mpaka 14 kwenye ligi ya NBC. Na tunaamini ligi marathon, tunaamini kila mmoja anakuja kufanyaje? Ashindana. Kwa hiyo lazima niseme inawezekana ikawa pointi nyingi 5, pia ikawa pointi sio nyingi 5. Lakini otherwise kinachotakiwa sisi kama Simba kuendelea tukupambana, si kuangalia kwamba tuna gap point ngapi.
Shukrani sana.
Asante sana.